Duniani akijua kwamba wewe ndio utatengeneza dunia hii itakuwa vizuri. Baba mbunge, nikikuangalia hivi naona umependeza kabisa kama dunia yako pia ni paradi. Wakati tulipiga kura wakati ya kwanza nilipokosa nililia, na mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa natoka hospitali nimelazwa, nikatoka hospitali nikakuja nyumbani. Lakini wakati huo ulianguka nilisikia huzuni, nikasema hivi, huyu mtoto huyu angekuwa vizuri apite, tuone jinsi atakayefanya sisi wa ambayo hatuna uwezo. Kwanza mimi sina uwezo, sina watoto, sina mume, sina mahali pa kulima, sina mahali pa kukaa. Mimi ni kupanga tu baba yangu, na mimi ni mgonjwa, nilipasuliwa nini, walisema ati moyo umepasuka. Bila moyo ilipasuka, kila wakati wote niko ndani ya ngozi, nalala, naenda natibiwa, narudi.
DJ. Asante sana bibi yetu.
Roho yangu mimi nataka unisaidie baba, unipatie mahali hata pa kukaa, unipatie hata chakula. Mimi sina, nalala njaa unavyoniona hivi baba yangu. Na mimi mgonjwa.
Unaitwa nani jina lako?
Jina langu naitwa Rebeka Jenda Kasasi.
Unaishi mtaa gani?
Hapa hapa hapa, nyumba ziko hapa, nimepanga
Mwenyekiti wako wa mtaa ni nani?
mtaja Msukuma.
Asante Mheshimiwa Diwani.
Watoto wote walikufa, niko tu peke yangu.
Uko peke yako. Unaishi wapi mama?
Naishi hapa Mkuyuni, hapa Mkuyuni.
Mkuyuni. Mheshimiwa diwani unamfahamu? Huyu mama unamfahamu? Nani anakulipia kodi ya nyumba?
Kanisa ndio ilikuwa inanilipia, kanisa ilikuwa inanilipia.
Kanisa anakulipia? Mheshimiwa diwani,
Mpe, chukua hii hapa.
naomba mtafutie eneo mama, alafu mimi nitafanya mchango na nyumba ya kuishi.
Maelezo kwamba.
Asifiwe. CCM oye! Mimi kwa majina naitwa Roda Elifasi Manyinyi. Mimi kero yangu nina kero mbili lakini ni fupi. Kero ya kwanza, Samia ametujengea shule nyingi sana, hata nashindwa kuzungumza kigugumizi ninacho kwa sababu ya shule anazojenga. Watoto wetu wasome. Alafu ameondoa karo halipo. Lakini ukija kwenye soko letu la Rebu, watoto wako sokoni wengi wanauza mifuko. Watoto wale wanauza mifuko, hawaendi shuleni. Na watoto wale yani wanaweza kutosha madarasa mawili.
Watoto hawaendi shule.
Hawaendi shule, wamejaa sokoni wanauza mifuko. Hiyo ni kero ya kwanza.
Watoto wadogo wadogo.
Wa kuanzia darasa la pili na kuendelea mpaka la saba. Hata sasa wako hapo. Swali la pili, mimi nikikaa naangalia runinga, naona wamama watu wazee wengi sana ambao wana shida, wanatunzwa sehemu za Dar es Salaam kule wanatunzwa, lakini kwetu hapa tuna wamama wazee ambao wana shida ya kutosha. Mimi ni balozi, lakini kwenye ubalozi wangu ninao wanateseka, hawana watoto, hawana mme, wanateseka. Kama kuna mwingine anaanguka kifafa, hana mtoto, hana baba, hana mama, hana mme, wanaume wanamuingilia ndani, wanazaa naye watoto. Watoto wale hawatunzwi. Mheshimiwa, imekuwa ni kero. Wamama wale kwa nini wasipelekwe kwenye vituo vya kutunzwa? Hawana mtu. Tumewasaidia mpaka tunashindwa.
Hao mama wako wapi?
Hapa sijui hawakuja.
Hapana, wanaishi wapi hao mama?
Wanaishi hapa Mkuyuni. Mimi ni balozi kwenye ubalozi wangu namba 6.
Naomba hilo tutalichukua kwa afisa ustawi wa jamii.
Sawa.
Kwa sababu hilo linahusu ustawi wa jamii, na kama wanapaswa kuwa kwenda kwenye vituo tutafanya.
Kwa majina naitwa Suzana Samuel.
Mfanyabiashara mdogo mdogo, muuza mboga.
Mwache, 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 usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Huyo mwacheni.
Mheshimiwa Mbunge, kero yangu nilionayo ni kwamba sisi hapa ni wauza mboga wadogo wadogo. Tumezuiliwa kwamba tuuze mboga peke yake, tusiuze nyanya, karoti, nini. Na hapa tulipo tuna wanafunzi wanaotutegemea, tuna vikundi, tuna mambo mbalimbali. Hawezi ukauza mboga ya shilingi 100 100, unasomesha mtoto mpaka chuo, unasomesha mtoto sekondari, matumizi yote yanakutegemea. Unapangiwa kwenye soko la Rebu kwamba muuza mboga mdogo mdogo utauza mboga peke yake, hauta biashara vingine. Na kwa huko nani, watoto wanatutegemea na kila kitu wanategemea wamama ndio tufanye. Kama uza mboga ni waongo wapo, wasema hilo kero sio kero. Hilo kero wake inaniumiza sana, naumia sana ndani ya moyo wangu. Nasema kwamba halmashauri na sisi tukumbuke wajasiriamali wadogo wadogo wauza mboga katika soko la Rebu. Tunaomba uweze kusaidia kwa hiyo kero.
Ni nani anawazuia kuuza nyanya na mboga mboga?
Tulipangiwa tukipanga nyanya tunakamatiwa na Nyamramboka, tunaambiwa kwamba tutaondolewa sokoni, itaondolewa. Sasa tunaomba tusaidie kwa hilo. Sisi maana sisi tunauza mboga mboga peke yake. Na unakuta una mtaji hata 50,000, unashinda kuweka nyanya, unashinda kuweka vitunguu, unashinda kuweka na bidhaa vingine. Sababu ukiweka utafukuzwa sokoni, utakamatiwa na meza na utaondolewa sokoni. Tunaomba tusaidie kwa hiyo kero.
Asifiwe. Mimi naitwa Robin Muriani kutoka Songa Mbele. Mwanaume alinitelekeza, alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anaenda kwa wanawake, akija na kimwomba matumizi anakataa, mpaka akanitoa nyumbani.
Haya.
Sasa hapo nahangaika mwenyewe na watoto, ndio natwanga udongo wa kwenda.
Haya, asante, asante.
Kwa majina naitwa Nyamaiya Piusi Kurumwa, naishi kata ya Turu, halmashauri ya mji mtaa wa Buguti. Kero yangu, nguzo wanatuletea lakini zimesimama, hatimaye zinaanza kuheni kama zinahitaji kuanguka bila kupata umeme. Ndio kero yangu hasa mtaa wetu wa Buguti, na tuko ndani ya halmashauri ya mji. Asante mbunge, naomba ulipokee kwa hilo.
Asante.
Felista Mwita. Mimi kero yangu ni kuhusu wale tunaouza nyanya pale chini. Wale tunaouza nyanya na machungwa tunakalisha mifuko chini, tunatandika, tunaweka nyanya zetu masalu, tunauzia pale. Lakini mheshimiwa, mvua ikinyesha tunapata shida. Pale chini panaroa, tunashindwa pa kuweka mifuko. Na pia miamvuli ulisema unaleta, wengine hatukuwepo. Je, tunaipateje hiyo miamvuli? Maana tuna shida sana. Tunaomba utusaidie.
Mama, umesema mume wako amekutelekeza. Una watoto wangapi? Watoto 7. Polisi jamii, tunaomba usimame tafadhali. Tunaomba huyu mama apate msaada katika dawati pale ili mume wake aweze kuweza kumsaidia. Lakini mama, njoo hapa. Njoo hapa,
Mama, sogea pale kwa mbunge. Waga haulizi bajeti wakati mwingine. Piga makofi tafadhali kwa mbunge wetu. Pigeni makofi tafadhali. Kuna vitu vingine sio vya kuuliza. Haya, shikilia, studio shikilia. Tunaendelea.
Nyumba ya kuishi.
Maelezo kwamba
Washiriane na vituo vinavyochukua watu wa namna hiyo. Kwa mfano pale Musoma kuna kituo, waweze kwenda pale, waweze kukaa pale. Tunashukuru sana kwa taarifa hiyo. Lakini pia naomba tusaidie tuwapate hawa akina mama. Na afisa ustawi wa jamii anapaswa atekeleze majukumu yake kama hayo ni watu ambao wanahitaji kusaidiwa. Mnaweka chini, alafu wanaopangia kwamba muuze mboga zenyewe. Hii haikubaliki. Kwa sababu wewe umeweka meza mwenyewe, umetoka nyumbani mwenyewe ukiwa na vitu vyako vya kuuza, hawajakupa meza ya kuuzia kwamba meza hii tunataka meza hii uza mboga za peke yake. Hii hatutakubali. Hatutakubali. Na naomba mkurugenzi, najua ananisikia, asinyanyase wa mama na wafanyabiashara wadogo, asiwafilisi kwa kuwabana kuuza aina moja bidhaa. Uzeni bidhaa zote ulizonazo. Mimi naamini mkurugenzi hawezi kufanya hivyo. Kama ni Nyamurambo, kama jitengenezeo sheria, na halmashauri inaongozwa na sheria na kanuni. Lazima Sheria zinazopitishwa pale lazima ziwe zimepitishwa na baraza la madiwani, na hatutaki kupitisha sheria ambayo inakataza anayeuza mboga asiuze vitunguu. Kweli? Uliona wapi? Uliona wapi?
Unajifanya hujui.
Yaani unapangiwa uuze mboga peke yake? Hapana. Hata kama ni sheria, sio msahafu, lazima itenguliwe ili watu wauze bidhaa zao kwa uwezo wake alionao.
Asante.
Nyamrambuka, utastaafu tu. Usinyanyasie wamama hapa. Tafadhali.
Unajifanya hujui.
Hakuna sheria iliyotungwa kumnyanyasa mfanyabiashara asiuze bidhaa tofauti na mboga. Tafadhali, tafadhali. Na soko linaendeshwa kwa sheria na taratibu, na sheria hizo zinatungwa na halmashauri. Si ni kweli, si kweli? Naomba Nyamarambuka asitusumbue.